Pale ulipobatiziwa, siku ile ulipobatizwa, uliweka maagano ya kwenda Betheli na Mungu wako. Alisimama mbele yako mzee wa kanisa au mchungaji, akatoa viapo mbalimbali, viapo 13, kama sio 13 vile mbadala vitatu, akatoa vile viapo, akatoa vile viapo, maana ulifanya maagano ya kwenda Betheli na Mungu wako. Akatoa viapo vile, na ukaulizwa kiapo namba 9, je, unaamini ya kwamba utakuwa tayari kulisaidia kanisa lako kwa njia ya zaka na sadaka zako? Ukasema ndio naamini, na ukawa na furaha kwamba nakwenda kubatizwa. Imekuweje tena leo hii umesahau Betheli? Rudi Betheli, maana pale ambapo tunashindwa kuwa waaminifu, tunakula zaka ya Mungu na sadaka ya Mungu, tunacheza na Mungu, tunabakia njiani kama Yakobo alipobakia njiani, alipata mapigo, familia yake iliingiliwa vibaya na shetani, maana Yakobo alishindwa kutekeleza maagizo yake na Mungu wake. Rudi Betheli. Ni rahisi mno kuimba nyimbo za matoleo, na pia ni rahisi kuitwa kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa, shemasi mkuu, shemasi wa kanisa, kuitwa mwinjilisti mlei, mwinjilisti wa vitabu, kuitwa mwimba kwaya mzuri, mwenye sauti nzuri, lakini vigumu kuwa mwaminifu katika matoleo yetu ya zaka na sadaka. Na hiyo ni ibada ambayo ni takatifu. Yakobo alifanya haya maagano, lakini alishindwa kuwa mtiifu. Changamoto ilipoingia akaelewa, akasema ninakwenda Betheli, maana Bwana amemwita tena kwamba nenda Betheli. Haleluya! Ni mara ngapi tumesahau Betheli yetu? Ni mara ngapi katika biashara zetu tumesahau Betheli yetu? Ni mara ngapi tumechukua zaka ya Mungu na kujengea majumba mazuri? Watu wamepita wakasema nyumba ni nzuri, tumeitumia zaka ya Mungu kuvaa mavazi tukapendeza, wakasema umependeza rafiki, wakasema umependeza rafiki, lakini je, ndani yake zaka ya Mungu imo? Ni mara ngapi tumefanya mambo tukaona vitu vizuri, tumekalia masofa ya maana nyumbani, lakini tukiangaliwa, malaika wakiangalia wasema hapa kuna zaka ya Mungu. Mpendwa, rudi Betheli. Yakobo alikuwa na uwezo kusema kwamba siendi, maana miaka imekuwa ni mingi, lakini Bwana alipomtokea tena akasema nitakwenda Betheli, maana alikuwa amefanya maagano yake na Mungu. Wakati mwingine tumekuwa washiriki wazuri kanisani, kuonekana kwamba tunafaa, lakini kwenye michango ya kanisa hatupo. Ndio wale wa kwanza michango ikitokea, anasikia siku ya Sabato kuna mchango, anasema sitakwenda kanisani maana kuna mchango. Rudi Betheli, Bwana anakuita urudi Betheli. Kucheza na zaka ya Mungu, kutumia zaka ya Mungu kwenye mambo yetu ni kama Yakobo alivyofanya. Changamoto ilimkuta, familia ikashambuliwa. Rudi Betheli, maana amesema ya kwamba watakaoitumia vibaya haina baraka ndani yake, ni kuchezea utakatifu wa Mungu. Bwana amesema ya kwamba sehemu ya kumi ni ya kwake, sehemu ya kumi ni ya kwake. Tunapoitumia katika mambo yetu tunamchezea Mungu wa mbinguni. Tunapofanyia mambo yetu tunamchezea Mungu wa mbinguni. Tunaposhindwa kwa uaminifu tunamchezea Mungu wa mbinguni. Zaka yake ni ibada yake anayoitaka. Na mtunzi wa somo ambalo lilikuwa limeandaliwa leo anasema kwamba wengi wetu wakisikia habari ya fundisho la zaka na sadaka, sura zao zinabadilika. Kama alikuwa tabasamu, anaanza kununa, maana ni hubiri ambalo si jepesi kulifanyia kazi, lakini Bwana anataka tusimame kwenye ukweli wake tuweze kufaa kwa ajili ya uzima milele. Na wiki hii tulisoma kwamba anayetumia zaka ya Mungu anaweza kuonekana kuwa mshiriki wa kanisa, jina lake limeandikwa kwenye vitabu vya kanisa, lakini mbinguni halisomeki. Swali, jina lako linasomeka mbinguni au limebakia kwenye vitabu vya kanisa peke yake? Wako wengine ambao ni waaminifu kwenye michango ya kanisa. Kama kuna michango, ni wepesi kutoa michango, ni wepesi kwenye michango, hiyo ni sadaka, Mungu anaipokea pia. Lakini kama tumeshindwa kuwa waaminifu kwenye ibada ya zaka, mbele yetu inasomwa Inasomwa ya kwamba ameonekana kuwa mwaminifu kwenye mengine, lakini kwenye habari ya zaka si mwaminifu. Ni dhambi, maana zaka ni takatifu kwa Bwana. Hakuna binadamu yoyote.